Hizi za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Na tuanze na taarifa kuu asubuhi hii ambapo kundi la watu wenye ghadhabu jana kiliwazidi nguvu maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Gashosho katika kaunti ndogo ya Kigumo, kaunti ya Murang'a, na kumchinja mshukiwa wa mauaji ambaye inasemekana pamoja na ndugu yake mwingine walimuua ndugu yao mbele ya mkewe na watoto wake.
Kana maiki nĩ moraga.
Wakipigwa na nini wataenda?
Eh?
Tumekuwa na huzuni moja asubuhi ya leo kwa jamaa mmoja amemanage kuua brother yake na askari wakamchukua wakamfungia ndani, lakini na umati ukakasirika sana. Askari wametumia risasi, kilia machozi, tear gas, lakini umati haukukufa moyo. Wamemanage kumtoa na mwishowe wakampiga na akaaga dunia.
Walikuja na mti na huyu mwingine alikuja na jembe. Sasa wakaanza kumpiga, mmoja akampiga na jembe akaanguka chini. Sasa huyu mwingine akachukua mti naye akampiga sana kwa kichwa, lakini nilipopiga duru wakasema hata wewe nyamaza. Hata mimi nikapigwa kichwa, nikaingia kwa jiko nikajifugia.
Tumesukumana na makarao hadi wakamaliza hizo matia gas, na si hatukuwa tunatambua, wamepiga hadi marisasi huku hadi wamemanage hadi kumtoa nje tukamnyuria.
Kwa hizo hapa wanaga hawasikiliani na watu huko Kasoso. Kazi yao ni kwenda kukunywa kazi yao ni kuzida kwa baa, wakikunywa kwa baa. Hana kazi wanafanya Kasoso.
Naam, ni habari ya kutamausha hiyo, wakati jamii inapovamia kituo cha polisi na kuchukua hatia mikono.